Kwa hiyo mtu yeyote, ninatambua kuna watu watamleta makamu mwenyekiti kutoka kila sehemu, ninawakaribisha bila uoga, na naamini BAWACHA wetu ambao mko humu na BAVICHA na wazee mtawapokea vizuri. Ninazo taarifa za kwamba watakuja viongozi wa mikoa, Mheshimiwa Isakwisa Tobias Lupembe na Alfred Sotoka, mwenyekiti wa mkoa wa Songwe na mwenyekiti wa mkoa wa Rukwa watakuwa hapa. Lakini pia yupo mwenyekiti wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Onesmo atakuwepo. Lakini pia atakuwepo mwenyekiti wa mkoa wa Kagera mzee wetu Gratian Mkoba, mnamfahamu, alikuwa kwenye chama cha walimu Tanzania, nafikiri mnamfahamu wengi, naye atakuwepo. Lakini pia tuna confirmation ya katibu wa mkoa wa Tabora atakuwepo. Viongozi, mwenyekiti wa mkoa wa Kigoma atakuwepo, mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza atakuwepo, mwenyekiti wa mkoa wa Geita atakuwepo. Kuna viongozi wa mabaraza wengi sana wanakuja, na BAWACHA nafikiri mnajua pia wapo BAWACHA wanakuja hapa kutoka mkoa wa Dar es Salaam na wako barabarani wanakuja. Sasa ombi langu kwenu akina mama na vijana na wazee tulioko humu, kila mtu abadilike kuwa kamati ya mapokezi kwa ajili ya kuhosti ndugu zetu. Mkoa wa Arusha pia watakuwepo na Manyara watakuwepo. Wengine atakuwa anajua katibu wa kanda. Ratiba kama ambavyo ilitolewa na mwenyekiti wetu wa jimbo juzi, nilimfuatilia kwenye vyombo vya habari. Sisi tunafanya tu kukazia. Na hapa nazungumza kama mratibu wa hafla na ibada ya maombezi pale nyumbani kwa mzee. Na wapo viongozi ambao hatutaki kuwataja, ambao ni wakubwa sana wa vyama vya upinzani kutoka kwenye nchi za nje watakuwepo. Maana hao wenzetu juzi hapa wamemzuia Babu Owino hapo. Mliona eh? Wanauoga. Watu si pungufu ya watu 20,000. Yaani wale ambao tuna uhakika watafika. Kwa hiyo tumejipanga kabisa vizuri vizuri. Kwa hiyo uoga usiwepo.
Tuna jukumu kubwa la kuwapokea viongozi majumbani kwao. Na kama ambavyo mnafahamu, Mheshimiwa John Heche amezaliwa wilaya ya Tarime na amewahi kuwa diwani wa kata hii ya Tarime mjini. Kwa hiyo tunampokea nyumbani. Tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara tutaufanyia shamba la bibi, na tarehe 13 tutafanya mkutano uwanja wa tarafa Sirari baada ya ibada ya nyumbani. Mpaka sasa maandalizi ya matukio yote mawili yamefikia asilimia 98, asilimia 98 mpaka 100. Kila kitu kipo tayari. Wito wangu kwa watu wa Tarime na mkoa wa Mara, jiwekeni tayari kuwapokea wageni, viongozi na wanachama ambao watakuja kutusindikiza kumpokea ndugu yetu Mheshimiwa John Wegesa Heche, makamu mwenyekiti wa hiki chama. Kikanda tutampokea Mheshimiwa makamu mwenyekiti Lamadi, wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu. Na hapo kutakuwa na viongozi wa chama wa kanda ya Serengeti ambayo ina mikoa mitatu na majimbo 24. Kwa kanda tutampokea wilaya ya Busega. Kwa hiyo wale ambao wataungana na viongozi wa majimbo na wilaya na mikoa mingine mnakaribishwa Lamadi, wilaya ya Busega. Kama ambavyo wamezungumza watu ambao tutakuwa nao, tutakuwa na wajumbe wa kamati kuu wengi sana watakuja kumsindikiza Mheshimiwa Heche. Mnamfahamu Mheshimiwa Heche ni mtu ambaye ana alama yake kwenye mapambano ya demokrasia na kudai mabadiliko kwenye hii nchi. Ni kijana shupavu, jasiri, ambaye tuna imani kwa miaka mitano ambayo ameaminiwa na wanachadema atakuwa na mchango mkubwa sana wa kuhakikisha chama chetu na nchi yetu inapata mabadiliko ya kweli. Kwa hiyo tunamleta nyumbani, aazie nyumbani, apate baraka za watu wa nyumbani. Na mwisho, kama ambavyo mnafahamu, tarehe 15 ni siku ya kumpokea mwenyekiti wa chama taifa Naye anarudi nyumbani kwao Ikungi, mkoa wa Singida, kanda ya kati. Sisi kama kanda ya Serengeti tukimaliza tukio hilo tarehe 13 tunaanza safari ya kwenda kuongana na Watanzania wengine kumpokea mwenyekiti wa chama taifa Ikungi, mkoa wa Singida. Kwa hiyo nitoe wito vile vile kwa watu wa Tarime, kama ambavyo wageni wanakuja kutusindikiza, na sisi vile vile twende tukawasindikize kumpokea mwenyekiti wetu wa chama taifa.